Karibu mtazamaji na asante kwa kuzidi kutazama kipindi chako kipendacho cha Mkulima. Katika awamu hii ya pili tunazungumza naye Wambui, anatueleza mengi kuhusu kilimo cha mboga. Jiunge nami. Mnapopanda lettuce, mnazitia moja kwa moja mchangani ama mnapanda kwanza kwa seedbed alafu mnazileta hapa?
Tunatoanga kwa seedbed, then tunapanda moja moja.
Pale kwa seedbed zinakaa hapo kwa muda gani?
Zinakaanga wiki 3.
Wiki 3.
Yeah.
Na mnapozileta hapa zinachukua muda gani ndo zikomae ziwe ready kwa mavuno?
Miezi 2.5 zikienda sana.
Kuna aina tofauti za lettuce?
Kuna aina tofauti ya lettuce. Kuna hii ya matawi na kuna hiyo inakaanga cabbage.
Hii inakaa cabbage.
Hii inaitwa soft lettuce sababu inakaa tu, unaona iko matawi matawi.
Yeah.
Na hii inakaa tu exactly like cabbage.
Kama cabbage.
Venye cabbage inakuanga.
Unaweza kutueleza jinsi hali ya anga imeathiri kilimo chenu cha mboga?
Imetuathiri juu like now inafaa kuwa inanyesha. Ilikuwa from November. Ilikuwa inafaa kuwa inanyesha. Sasa maji tunamwaga inapungua. Sasa utamwaga kwa some parts. Ukimwaga hapa leo, unamwaga part fulani, then kesho hivyo hivyo. Lakini unaona maji haitakuwa enough venye inaweza nini? Venye unaweza mwaga maji ikiwa. So tunapitia changamoto ya maji hivyo.
Na volumes za mboga mnazozipata, kuna vile hali ya anga imeathiri volumes za mboga?
Of course, juu sasa kama hii tuseme inyeshewe tu saa hii, venye tunapea maji saa hii na pipe itakuwa mingi kuliko ya mvua, inakuanga mingi kuliko hii ya
kuliko ya irrigation, ya kunyunyizia.
Ya kunyunyuzia.
So kwa upana ni changamoto zipi ambazo mmezipata kutokana na kilimo hiki?
Kuna wakati kuna flood ya nini ya mboga. Customer mwenye unapelekeanga, tuseme niko na mteja napelekeanga, akipata sokoni ni mingi na ziko cheap, hata kubaia, ataenda kununua wapi?
Kwingine.
Kwingine.
Kabisa.
Utapata ashanunua. Hiyo ni changamoto moja. Ama upate soko hawanunui.
Hawanunui. Kwa nini?
Juu hakuna pesa.
Manufaa yepi in the long run ambayo yametokana na kilimo cha mboga?
Manufaa iko juu imetulea, imetusomesha na pipi, I mean, sorry, na mimi pia nalima na nasomesha mtoto wangu nayo.
Kilimo kinafanyikaje ukiwa na shughuli zingine zile zingine za maisha?
Nawezanga juu tuseme kama ni kutoa makwekwe ama kulima, mimi silimangi.
Haulimi?
Tunatafutanga mtu wa kulima. Sasa unaachia mzee na mama, wakimwaga kwao wanamwaga mpaka kwangu. Mama akienda soko kuuza yake, anabeba mpaka yangu, ananiuzia.
Aha. Kuna ushauri wowote unaweza kutoa kwa mtu ambaye ananuia kuanza kilimo?
Ukulima ni mzuri, unasaidia, lakini haitaki uzembe.
Haitaki uzembe. Watu wajikakamue.
Watu wajikakamue.
Kilimo sio starehe.
Hapana. Juu kuinama hapa, tuseme nataka kupanda, like tunashikananga sisi watatu. Mimi, mama, baba. Tuseme tunataka kupanda hapa. Tunapata, tunaamkanga tuanziange 8. By 11 tumemaliza kupanda haka kaportion. After kupanda, anapea maji. Sasa ananyunyuzia maji for 3 days, inasimama continuous.
Mbona mnapendelea organic farming?
Juu hatutaki chemicals. Inaharibingi mchanga.
Kwa miaka hiyo yote ambayo umekuwa katika kilimo, Kuna mambo ambayo hatujaguzia, unaona kabisa ni mambo muhimu ambayo ungependa kuambia watu ambao wako katika kilimo ama wanataka kuanzisha kilimo?
Mi nitawaambia hivi, waendelee na kulima, wajitahidi, wajaribu, hakuna kitu inakujanga tu just like that. You have to work. Na wasichoke, hata ukipata kama haina pesa, there is always next time. Ukikosa like today, tomorrow unaweza tunapatanga iko na do.
Mtazamaji, wacha tutie kikomo pale katika awamu yetu ya pili. Mambo ambayo nimejifunza katika awamu hii ni kwamba kilimo hakitaki uzembe, sio starehe, inastahili ujikaze, na kuna misimu tofauti katika kilimo. Msimu mmoja utapata mapato mazuri, msimu mwingine utapata hasara kidogo hapa na pale, lakini yote unastahili ujikaze kwa maana ni hali ya kilimo. Asante sana na tupatane tena wakati mwingine, tuzidi na kujifunza mengi katika kilimo hiki cha mboga.
Haya basi, mtazamaji, ni hayo tuliyokuandalia katika makala ya wiki hii. Nini ambacho umeangazia, Karen?
Nimeangazia kilimo cha mboga. Tumeangalia lettuce na mboga zingine mingi.
Naam.
Kuna jambo ambalo nimejifunza kwamba kilimo hakitaki uzembe. Kina hela ndio, lakini hakihitaji mtu ambaye ana uzembe kamwe.
Wakati nilikuwa nazungumza na mzee Kariuki, kuna kitu ambacho amekitaja na itabidi nisisitize hapa kwamba mkulima yote lazima afanye kilimo chenye tija, kilimo ambacho kinaleta faida. Usikute watu wanafanya kilimo cha waru na wewe unataka tu kujiingiza, hujafanya utafiti.
Unajitosa tu pale.
Kwa hivyo kila wakati fanya kilimo ambacho kinaleta faida.
Mtazamaji, iwapo una swali ama ungependa tuzuru shamba lako, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii @Mkulima KBC Channel 1.
Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe. Kwa heri.
Kwa heri.